Safi nabii.
Salama.
Ah, sio shwari. Salama wakati tunapigwa goli tano. Hakuna usalama kwa sababu unajua maisha yangu mimi ni football. Mimi ni football lover. I love football, naishi mpira, na uishi mpira, na enjoy mpira. Once comes unapoteza furaha kwenye eneo ambalo unaliishi, unalipenda, maana yake wewe hawezi kuwa normal, hawezi kuwa kawaida. Jana kuna historia ya maisha yangu, nashuhudia Simba anafungwa goli tano na mpinzani wake wa jadi Young African. To me ilikuwa ni moment mbaya sana, moment mbovu kwangu, ilikuwa ni moment ambayo siwezi of course kusahau. Unajua ni hardship situation ambayo nilikuwa nao jana. Yes. Ukiangalia mchezo ambavyo ulivyokuwa unachezeka jana, before the game tulikuwa na matumaini makubwa sana kwamba tunakwenda kushinda mchezo. Kwanza kutokana na takwimu ambazo Simba nazo kwa mechi ya karibuni dhidi yake Yanga. Umeona msimu uliopita mechi ya mwisho wa ligi tulishinda goli 2-0 dhidi ya Yanga, lakini msimu huu tumeanza ligi vizuri, michezo sita tumeshinda yote, lakini ngao jamii tumechukua dhidi ya mtani huyu Yanga. Kwa hiyo ikawa inatupa matumaini makubwa kwamba tunakwenda kuwashinda, na rekodi iliyopo au takwimu zilizopo nzuri dhidi ya Robertinho Vieira na Young African zikawa zinatupa jeuri kwamba tunakwenda kushinda mchezo huo kwa goli nyingi au hata goli mbili au tatu, lakini very bad enough imekuwa tofauti na kile ambacho tulicho expect. Ndo mpira wa miguu na matokeo katili sana. Tumepoteza, kuna makosa mengi makubwa tumeyafanya kitoto yametuadhibu, na once unapokutana timu bora kama hiyo, ukifanya makosa una take advantage, unakuadhibu. Unaangalia hapo cha mwalimu Robertinho Vieira 4-2-3-1 inampa option ya kwanza na Mzamiru na Fabrice Luamba Ngoma na Sadio Kanouté katikati, eneo ambalo lilionekana kama kupwaya fulani hivi. Kanouté alikuwa anapanda juu sana, anampa nafasi Khalid Aucho ku take the space pamoja na Mudathir Yahya kuwin the situation kwenye eneo la defensive midfield area pale. Kwa hiyo hapo ndio shida ya Simba ilipokuwepo na ubora wa Yanga ulipokuwa unaanzia kwenye eneo la kiungo. Then angalia namba ambavyo Yanga walikuwa na react baada ya kupoteza mpira, si kitaalamu tunaita rest defense, ile shape yao ambayo walikuwa inatengeneza wakati mpira ukipotea tu Yanga wana react haraka kurudi kwenye nyuma, nyuma wanakuwa back four, katikati wanakuwa wanne, mbele wanabakiza mtu mmoja, maana yake wanakuwa ni 4-4-2, umeelewa, nyuma ya mpira. Kwa hiyo inakuwa rahisi wao kuwin mpira tena again, kuupoka, maana yake kufanya interception na kuanza tena mashambulizi kwenye eneo la Yanga, la Simba. Kwenye kufanya transition Yanga walikuwa more zaidi good zaidi ya Simba. Unaona wakipoka tu mpira haraka, transition to attack inakuwa very fast, kwenda kwa Stephane Aziz Ki, kwenda kwa Max Nzengeli ambaye ana speed na kasi, unakuta tuna concede goal. Unaona full back zetu zote mbili hazikuwa kwenye ubora ule tunaotarajia, hasa Shomari Kapombe. Goli la kwanza anafungwa kwa kichwa akimtazama mfungaji wa goli amesimama mbele yake, akasimama katikati ya yeye pamoja na Che Malone Fondoh, Kennedy Musonda, na anafunga free header with comfortability zone. Unaelewa vizuri? Yaani anafunga bila hata kuwa na disturbance ya aina yoyote, hata nzi kumgusa hakuwepo. Kwa hiyo ni poor marking tunaita kitaalamu hiyo, kwa maana Shomari Kapombe alikuwa na uwezo wa kwenda hata kumgadi kwa ubavu, yes, Kennedy Musonda asiweze kuwa na option ya kuscore kwa kupiga kichwa as a free header au kumpa disturbance yoyote ile tu aweze kutoka kwa natural position ambayo alikuwa nayo ambayo ni good position kwa yeye kukaa kuwin mpira na hatimaye kwenda kwa eneo ambalo sio sahihi, lakini unaona anakabia macho, anajirusha tu hivi, Kennedy Musonda ascore goli la kwanza. Goli la pili unaona Stefan ana drive mpira kutoka kwenye pesi ya katikati, ana dribble zaidi ya mara nane, yuko peke yake, hakuna mtu yoyote kumkaba, hakuna defensive kiungo wa chini mzuiaji, hakuna central back, hakuna nani. Shomari Kapombe alikuwa ashapotea, ameenda mbali kwenye ku overlap, amesahau kurudi kwenye eneo lake kule kule kuna wazi. Max Nzengeli mpira anaiomba, Ki Stefan anapeka mpira, jamaa ana score goli la tatu, goli la pili, goli la tatu the same. Sio nzuri kule kule ambako anahudumu Shomari Kapombe tunafungwa goli. Kwa hiyo maana yake alikuwa na kazi mbaya kazini, alikuwa na siku mbaya kazini. Shomari Kapombe ubora wake sasa hivi umepungua, na hii ni wito kwa Simba, management ya Simba, Salim Abdalla Trageni Buhene, mwenyekiti wetu wa bodi, CEO wa Simba Murtaza Mangungu na mwekezaji wetu rais wa heshima Mohamed Dewji Mo. Lazima tujifunze kuwekeza kwa wachezaji. Sasa hivi kiwango cha Shomari Kapombe kimepungua kiasi kikubwa sana. Anahitaji mtu wa tunasema ni mtu mbadala, replacement, mtu ambaye anaweza tukamzalisha akawa ni Shomari Kapombe mbadala.
Sio tena huyu huyu aliyopo atakuwa anapewa mechi chache chache za kucheza, unaelewa? Lakini tupate new kama young player ambaye ata take the press na ata deliver more zaidi anachokitoa nani, Shomari Kapombe. Lakini pia tupate mbadala mwingine wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ataweza kumsaidia majukumu. Kuna watoto wadogo tumewasajili wako kibao pale, wakina Israel Mwenda, kina Duchu. Sijajua tuwasajili kwa sababu gani, kwa sababu muda wote wanakaa bench pale, hawachezeshwi, hawatengenezwi kuwa bora, viwango vyao vile au talent zao zinafia kwenye mabenchi. Kwa hiyo ni wake up call kwa management ya Simba pamoja na viongozi kuona kwamba kama tunahitaji kusajili, tusajili quality, tusisajili imradi tu kufurahisha watu. Unajua tuliimba sana usajili msimu uliopita, matokeo yako baadhi ya sajili walipatia, tunawapongeza, lakini kuna sajili fulani wametusajilia kama vile wanatudhiria timu yani. Unaona, tumeomba sajili yes, lakini tusajili wachezaji bora ambao watakuwa na quality na hadhi ya kucheza Simba, timu namba 7 barani Afrika. Sasa hivi kaka, huwezi kuchukua kombe la Afrika bila kumbiti Mamelodi, Wydad, Ahly, huwezi. Lazima utakutana na kina Yahya Jabrane tu, wakina Thapelo Maseko, kina Tambwe Zane utakutana nao tu, kina Mokwena, Allen Bravo utakutana nao. Unaona nzuri? Lazima utengeneze kikosi ambacho ni kina quality ya hali ya juu ambacho unaona at any time tunapata matokeo kwenye uwanja wote, mazingira yote, kwa opponent yoyote. Unanielewa? Kwa hiyo mechi ya jana tuichukue kama funzo, kama changamoto kwamba tumechukua mechi ya mtani wetu wa Yanga ametufunga, tuichukue kama challenge. Yale madhaifu yetu yote tukae nao mezani, tuyafanyie kazi. Jana tumeingia na kujiamini sana, overconfidence, tukakosa discipline ya kuheshimu Yanga. Unaona nzuri? Kwa nini mechi ya Ahly ya African Football League ilikuwa nzuri sana ya home and away? Kwa sababu tuingia discipline code matter, unaelewa? Kitaalamu discipline code ndio ambayo ina determine matokeo yako ya mwisho, kumheshimu mpinzani ambaye unakutana naye. Yanga ni timu bora, ni mpinzani wako mgumu wa kwanza Tanzania, ndio hakuna mpinzani mgumu wa Simba zaidi ya Yanga. Then unakwenda kwenye mchezo azifu mwazoea sana kwamba unawajua utacheza. Unaona wao walivyoanza. Hawakuanza na mpira wa kasi sana wala kushambulia wala hawakutaka kupishana na Simba kwa sababu walikuwa na heshimu kile Simba ambacho anacho. Ndio maana first half walicheza mpira wa kawaida wakawa watumia counter attack to press. Second half baada ya kuiona Simba udhaifu uko wapi, mapungufu yako wapi, ndio hapo walipo react wakabadilika, mfumo ukabadilika, tuka concede magoli manne. Sio nzuri? Lakini for the first half waliingia kuheshimu kwanza Simba, ndio maana tukacheza tukatoa sare ya 1-1. Kwa hata Simba angetakiwa kuingia kuheshimu Yanga kwanza kwa ubora ambao wanao, akawa anajilinda, akacheza hata kwenye low block na yeye akafanya counter attack to press kwa mipira ya kushtukiza, kumuona Yanga amekujaje, kuna approach gani wakati huo.
Lakini dokta, unazungumza kumheshimu Yanga wakati hata Ahmed Ally alisema kwamba hii Tanzania kuna timu ya kuisumbua, wanaweza kufanya chochote wanachokitaka wao. Kwa nini tena waingie kwa heshima?
Hata IF tuliheshimu siku ile tulivyocheza nayo, naikumbuka IF siku ile tulivyocheza nayo tuliheshimu. Kwa nini tuliheshimu? Tuliangalia game approach na kujaje. Mpinzani yoyote hata kama ni mdogo, hata kama unamudu kiasi gani, iwe ni EF, iwe ni Singida Fountain Gate, iwe Tanzania Prison, you have to respect them. Na waheshimu kwanza kwenye uwanja tactical, unanielewa? Sasa hivyo vitu vingine tunatamba sisi engo ya mashabiki, unaelewa? Yes, lakini kwa walimu uwanjani inapokuja kwenye mpira unatakiwa dakika 90 zile discipline code ya mchezo, yani uheshimu mchezo kwa opponent, hata kama ni mwepesi, hata kama unacheza na Sinza Star, mkiingia kwenye game Sinza Star, kwanza umheshimu Sinza Star, then ndio uanze kupanga hapo cha kushinda kuanzia hapo. Kwa hiyo ukiangalia discipline code ya Simba ilikuwa was very poor, lakini determination, kujituma, spirit ya wachezaji moja moja wa Simba ilikuwa chini sana. Wachezaji wa Simba wengi walikuwa wajitumi jana, kama mliona. Si mliona hicho kitu? Alikuwa ajituma ni Kibu Denis, kwa sababu kuna kitu alikuwa anakihitaji. Yaani azifu wachezaji wa Simba wengi tayari kuna mafanikio makubwa wameshayapata, tayari wameridhika, bado hajachukua kombe la Afrika. Lazima wajitume kwa kila dakika wanaocheza uwanjani, kuvuja jasho kwa ajili ya kupambania jezi ya nini? Ya Simba. Ukiangalia jana ni kama watu walikuwa relax kwamba kila kitu tayari, na hii ni kwa sababu namba za Simba zinakalilika. Yaani pale Simba kuna watu tayari namba zao zipo, kwamba Chama ni yule yule yule, hawezi kumtoa. Shomari Kapombe ni yule yule, hakuna mwingine. Zimbwe Junior ndio yule yule, hakuna mwingine. Wachezaji wakiwa wanagombanishwa namba, kugombania namba, maana yake kila mmoja akipewa nafasi atadeliver more kwa jitihada kubwa ili aonekane. Angalia Clement Mzize alivyoingia ndani, uwe Clement aliyoitoa, performance aliyoitoa, kwa sababu anataka namba, anampiga Shabalala vikumbo, anapiga.
Anasimama anagonga miguuni, lakini mwanaume anasimama ana drive kulia, anapiga assist ya kushuka katikati, ana score.
Toa assist mbili.
Bwana mdogo Clement Mzize. Sio kwa sababu gani? Kuna kitu anakitaka kwenye maisha yake, anataka aaminike, anataka apewe namba, anataka awe kikosi cha kwanza, anataka mafanikio makubwa. Wachezaji wa Simba wameanza kuridhika, watakiwi kuwa hivyo. Na hii inatakiwa awepo mtu wa kuwakemea. Wachezaji wasicheze chini ya kiwango. Wanakuwa wanaridhika mapema, hawataki kuridhika kwa sababu bado hata kombe cha Afrika hatujachukua. Unaridhikaje mapema? Unaelewa?
Ligi yenyewe na misimu miwili hamjachukua.
Yes, kwa hiyo lazima wacheze kifaza, wanacheza kama wameridhika. Wacheze wa kujitoa kwa jasho na damu. Unaona mchezaji wa Simba akipoteza mpira, anarudi kwa kutembea. Yanga wanachukua na react haraka na score. Kuna pasi moja alipiga Saido kwenda kwa Bareke. Nadhani kwa Bareke kwa Saido akaipoteza pale katikati, kanyang'anywa na Stefan Ki, anadribu mara 8. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hakuna kiungo wa chini mkabaji hata kumshika shati, hata kumgasigasi hayupo. Eneo la katikati lote ni ombwe, kuanzia kiungo wa juu wa chini mpaka defense, central back pauta. Ki Stefan anapita huyo huyo huyo, anatoa assist.
Sawa, Dokta, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana blame kwenye selection ya mwalimu ya squad. Mara baada ya mchezo yalizungumzwa mengi sana kwenye uchaguzi, hususan eneo la goalkeeping.
Ndio. Mimi ni mmoja wapo watu ambao kikosi cha jana kwanza Aishi Manula hakupaswa kucheza kabisa na wala hakupaswa kuwa sababu. Unanielewa? Alipaswa kucheza Ali Salim ambaye kidogo ana consistency na kidogo amecheza michezo mingi zaidi ya Aishi Manula. Aishi Manula ametoka majeraha, ni mwezi wa 7 alikuwa amefanyiwa operation nyama za paja. Amerejea labda mfupi, ameanza mazoezi. Mechi moja ambayo ameipata ya kirafiki ya mazoezi ni mechi ile ya dhidi ya Dar City. Sio nzuri. Baada hapo hakupata mechi yote ya ushindani ambayo ingeweza kumweka katika level ambayo ni nzuri ya kupata match fitness na kuona kwamba huyu anafaa kucheza mechi kubwa in intense na pressure kubwa kama hii ya Kariakoo Derby. Leo unamwamsha usingizini unampa mechi kubwa kama hii. Angalia hata kupiga jana mpira kwa na kitete. Nguvu tu za kupiga mpira ilikuwa hana jana, angalia. Mpira ulikuwa uvuki kwenye mstari wa katikati. Aishi Salim Manula. Sio umemuona?
Lakini alifanya baadhi ya saves.
Hata kama alipaswa kudaka pale ni Ali Salim. Na wala sio Aishi Salim Manula. Kweli kabisa nakwambia bro. Kimpira mimi najua mpira brother. Unajua mimi mpira. Mimi najua mpira. Alafu nimepita mikononi mwa watu wanaojua mpira. Sio nzuri. Kamuulizeni Yos Kamika kanifundisha mpira. TD kanifundisha mpira pale Makongo.
Oscar Milango.
Yes, amenifundisha mpira pia amenifundisha physics form 5 form 6. Mkurugenzi wa ufundi wa TFF, mimi ni mwalimu wangu. Kanifundisha mpira Makongo, kanifundisha pia form 5 form 6 physics. Wakati nasoma PCB pale Makongo. Ulizeni, mimi mpira naujua. Nimepita chini ya watu wakubwa naujua mpira, naujua kutazama, kucheza, nimecheza mpira. Ali Salim ndio anatakiwa kudaka jana, sio hakuna mwalimu yote duniani anajua mpira akupangie mtu anatoka majeruhi miezi 7. Mimi na siasa sana ile na namba na Manula kuingia ndani. Kuna maelekezo labda kuna mtu alishauri au alipendekeza Manula adake.
Wasiwasi wako ni upi?
Na kama kuna mtu alizaniwa alipendekeza Manula adake jana, katukosea sana wana Simba na hatufai kuwepo ndani ya Simba.
Kwa hiyo unahisi kocha alipangiwa squad ya jana iliyocheza
Anahisi kama vile kuna mtu alipendekeza Manula adake, sina uhakika.
na wanao?
Lakini uzoefu wake labda uliaminishwa kwamba akasema huyu mzoefu, hawa wengine wanaruhusu magoli, ngoja tumpe nafasi Aishi ambaye ni mkongwe na mzoefu.
Uzoefu gani bwana? Ana uzoefu ndio, lakini amekaa muda mrefu nje hajacheza. Experience matters. Ndio maana wewe Sostones ukienda kuomba kazi kwenye kampuni ya media utaulizwa umefanya kazi wapi, tupe experience yako. Bwana, nimefanya kazi Multimedia, nimefanya kazi si wapi, sio? Experience matter. Unaelewa vizuri? Ni kweli ana experience tunajua, lakini amekaa muda mrefu nje ya game, hana ile test. Unaelewa vizuri? Mwili, muscles hazija contraction, relaxation na contraction ya muscles bado hajakaa kwenye marapaki. Unajua muscle ina biochemistry yake, muscle ya misuli ya kutanuka na kujikunja kwa ajili ya kuruhusu energy kuingia kufanya kazi. Hiyo ni biochemistry na kupeleka shuleni. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wachezaji bado alikuwa bado hajakaa kwenye utimamu ule. Sio nzuri? Ametoka kufanyia operation ya nyama za paja. Hata hiyo tu tissue generation ilikuwa bado. Healing process inawezekana pia ilikuwa sio kwa kiasi hicho kikubwa. Unaelewa vizuri? Kwa sababu unapofanya operation ya nyama za paja unakuwa umeua cells pamoja na tissue kwenye localized area au kwenye localized eneo, kwenye eneo husika. Sasa ukiua hiyo, maana yake paka uanze kuinduce, uanze kuproduce au kugenerate new tissues ambazo zitaweza work out with muscles, maana yake it can take a time.
Na unapoitumikisha muscles, maana yake ile contraction na relaxation yake ina take place. Sio kwamba unaanza tu hapo hapo. Ndio maana unapoingia gym ukaanza kunyanyua vyuma upate hapo hapo milibodi likubwa likifua hivi, kwa sababu muscles zinakuwa zinafanya muscle adaptation kulingana na time. Sio nzuri? Yes.
Dokta, walikuwa wanazungumza sana Yanga baada ya kumpiga goli 5 Asasi, goli 5 alipigwa JKT, KMC, wakawa wanasema mara timu wanapiga timu dhaifu, mara mechi zinauzwa, lakini alikuwa anaimbwa Stephane Aziz, Maxi, Pacome au jamani hatari, wakawa wanasema wanakutana na timu vibonde. Wewe sasa baada ya kuwashuhudia jana, unayakubali haya kwamba yalikuwa ni ya kweli?
Maxi ni mchezaji mzuri. Na hata huyo Pacome mchezaji mzuri. Aziz Ki tushasema ni mchezaji mzuri. Ndio maana sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kufanyaje? Kumfuata sokoni kutaka kumnunua, baadaye ikashindikana akaenda Yanga Africa. Si unaona nzuri? Kwa hiyo hakuna aliyesema si Stefano sio mchezaji mzuri. Mimi hujawahi kusikia nasema Stefano sio mchezaji, ni mchezaji mzuri. Hata huyo Pacome mchezaji mzuri. Kikubwa jana tumezidiwa mifumo, tumezidiwa mbinu. Wao wamekuwa na mbinu zaidi yetu sisi, tukaadhibiwa. Makosa madogo madogo ya kitoto ya kujirudia ndio yamepelekea tukafanyaje? Tukaadhibiwa. Lakini Kevin Mavinga hapaswi kuendelea kuwepo Simba. Yule video analyst wa Simba hana msaada sasa hivi, lakini pia unamzungumzia fitness coach wa Simba Hetegizimana hana hatoshi kuwepo kuendelea Simba. Ni mtu ambaye anatakiwa afukuzwe, mpaka leo ameshafukuzwa kwa sababu fitness level ya wachezaji wa Simba iko very down, iko chini. Miili ya wachezaji wa Simba haipo timamu kupambana mikiki mikiki migumu. Kidogo mchezaji ambaye unamuona ambaye fitness level yake iko juu ni Kibu Dennis peke yake, labda na Fabrice Luamba, unaelewa? Lakini wengine wanakuwa wamechoka, wanachoka mapema. Yaani dakika 90 watamani mpira wae kuisha kwa sababu fitness level iko. Kazi ya mwalimu wa fitness level ni kuiandaa miili. Biochemistry ndio darasani, biochemistry ni kuandaa miili ya wachezaji, utimamu wao kuelekea mechi husika, unaelewa vizuri. Sasa kama umuandae Chama, umuandae Baleke kuelekea timu ngumu kama Yanga ambayo inatumia nishati, energy, inatumia nguvu, sio nzuri. Kwa nini uendelee kuwepo naye kosa Simba? Utufai. Lazima ajifunze kutengeneza miili ya wachezaji kulingana na mahitaji husika ya mechi. Unajua intensity unayoipata kwenye mechi ya Yanga ni tofauti na unayotest kwenye mechi ya EF, ni tofauti na unayoipata kwenye mechi ya Prison, ni tofauti na unayoipata kwenye mechi ya Dodoma. Unaona vizuri? Kwa hiyo mwalimu kuna kitu tunakiita fitness level assessment, namna kuassess fitness level ya mchezaji mmoja mmoja kulingana na mechi na unakwenda kuiapproach. Je, huyu wewe Chama kwa fitness level hii wewe unaweza ukapambana na Yanga? Hapana. Nafanyaje? Kazi yangu ni kupandisha fitness level yako kuwa juu ili uweze kupambana na Lidi ya Ucho, uweze kupambana na Pacome na watu wengine. Hiyo ndio kazi ya idara ya fitness. Unaweza ni watu wanakaa darasani wanasomea, sio na sio ujanja ujanja. Kwa hiyo Hetegizimana hatoshi kuwepo Simba. Ukiangalia Simba ambavyo hatuna wachezaji wetu wengi hawana speed, hawana kasi, hawana pumzi. Hiyo direct football tucheze vizuri kwa sababu hatuna pumzi hiyo. Kwa sababu mpira wa kasi na wachenga na wa speed unahitaji mtu mwenye fitness level ya hali ya juu kama Kibu Dennis. Unaona Kibu Dennis baada ya kutoka mpira ukafanyaje? Upande wa Simba mpira ukawa umeisha. Manake Kibu Dennis ndio star wa Simba, alikuwa anamsaidia, alikuwa anaficha makosa mengi ya Shomari Kapombe kwenye eneo lake. Alikuwa anapanda ku overlap, anakaba, ana speed, ana mbio, anarudi kuzuia kwenye eneo ambalo alikuwa anahudumu Max Nzengeli mpira. Ndio maana unaona makosa ya Shabalala ya Shomari yalikuwa yanaonekana. Alivyotoka ikawa ni shida, timu ikaisha kabisa kwamba hakuna mkabaji. Chama kinyang'anywa mpira atembea, Baleke kinyang'anywa mpira atembea, Saido atembea. Kwa hiyo timu nzima wakabaji wawili au watatu dhidi ya timu watu 10 wanaokaba na kwa kasi, wanaozuia kwa kasi, wanaokimbiza kwa spidi, utaanza kufungwa kaka.
Shukrani sana.
Kwa hiyo kikubwa mwalimu wa fitness hatumtaki, tuletee mwalimu mzuri ambaye anaweza kuandaa wachezaji wetu kwenye level nzuri ambayo watakuwa kwa tayari kutimamu kimwili kupambana na opponent mwingine. Kingine tunaenda dirisha dogo, tujisahihishe mapema kabla hatujatia.